Well, juzi kushinda jana ilikuwa ni sikukuu ya Eid al-Fitr, right? Na of course uliona watu mbalimbali wakiwa wameposti picha zao baada ya kutoka kuswali Idi, na wengine waliposti photoshoot walizopiga picha katika sikukuu ya Eid al-Fitr. Of course imekuwa ni moja kati ya sikukuu ambayo ni nzuri, wengi wamevaa stara. Unajua ni Eid tena, sikukuu ya Kiislamu. So wengi walipendeza kwelikweli kwa kuvaa stara. And of course hii haikuwa kwa mara ya kwanza tu katika sikukuu ya Eid, lakini tunafahamu hata kwenye Christmas baadhi ya mastaa wanakuwa wanapiga picha za photoshoot kwa ajili ya sikukuu hiyo. Sasa nimekasema anyways, wacha nikuletee hii list ya wasanii ambao wamevaa vizuri, waliopendeza kwelikweli, waliovunja kabati katika sikukuu ya Eid al-Fitr. Most katika wasanii ambao walipendeza most ni wa kina dada, as we know women wao ndo wametisha kwelikweli katika sikukuu hii hapa ya Eid al-Fitr. Sawa. Jicho langu kwenye kuanza kutazama first nikakutana na picha ya Zuchu. Yes, Zuchu all the way kutoka Wasafi. Yeye aliamua kuvalia mavazi ya Kihindi yenye rangi ya green, rangi ya kijani. As you can see Zuchu katika hii picha hapa, katika hii video pia. As you can see Zuchu amependeza kweli na alivalia mavazi ya Kihindi kuanzia juu mpaka chini. Yani ukimuona for the first time unaweza kusema bibi harusi wa Kihindi. So Zuchu aliamua kutoka kwa style hiyo and of course mashallah alipendeza kweli kweli. And on to the next one, nikakutana na picha ya Nandy the African Princess akiwa na msanii wake ambaye ni Yami. Of course wao waliamua kuvalia mavazi haya hapa katika sikukuu ya Eid, lakini pia tunakumbuka the first time walipost wakiwa wamevalia mavazi haya ya blue ambayo unaona hapa kwenye screen yako, lakini pia later on tulikuja tukamuona mtu mzima Nandy the African Princess pamoja na msanii wake ambaye ni Yami walikuja wakavalia mavazi haya hapa ambayo tunaona hapa sasa hivi kwenye screen yako. Mavazi haya ya blue, mavazi haya ya blue ambayo wamekuwa wamependeza kweli kweli. So wao waliamua kutoka katika Eid hii al-Fitri kwa muonekano huu hapo ambao unauona rangi ya blue ambao ndo color ambao walichagua, na of course ndo color ambayo ilikuwa imependeza kweli kweli, walipendeza kweli kweli na hiyo color. On to the next one, nakutana na Chimama pamoja na Chibaba ambaye ni Wema Sepetu pamoja na mchumba wake Whozu ambao wao waliamua kuvalia hivyo kama ambavyo unaona hapo kwa sasa hivi kwenye screen yako. Wao waliamua kuvaa kanzu, Whozu alivaa kanzu na Wema alivaa hiko kigauni, hiko kiabaya ambacho unachokiona hapo. Mashallah alipendeza kweli kweli. As you know Wema, she's so cute, na kwenye masuala mazima ya dressing code huaga hatuangushi, huaga anajua kutupia kweli kweli. So Wema pamoja na Chibaba wao waliamua kutoka kidesign hiyo. On to the next one, jicho langu likakutana na Jacqueline Wolper ambaye kwa upande wa Wolper yeye aliamua kuvaa hivyo ambavyo unavyoviona hapo, uhindi fulani hivi Wolper alikuwa yeye ameamua kuutupia. As you can just see in your screen right now, alivaa nguo kama ina dark blue, I don't know is it dark blue au kama papo mpauko hivi, na akiwa amejitupia hivi kiushungi, yani it's kind of uhindi fulani hivi alikuwa ameutupia. By the way pia naye alivaa vizuri kweli kweli, alipendeza. Just love the way she dressed. Alikuwa ni very simple but unique na alipendeza kinoma. On to the next one, naenda paka 254 kule Kenya na kutana na mwanadada of course, hapa namzungumzia Tanasha Donna, ambaye yeye Tanasha Donna alikuwa very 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 simple. Yani katika watu ambao alivaa simple ni Tanasha Donna. Yeye alivaa simple kinoma, ambaye alivaa hii ni tunahitaji ni pink chiffon, right? Watu ambao mnajua color mtanisaidia hapo kwenye comment. Alivaa hivyo hiyo pink ambayo unaiona hapo, kwa amebana zake tu nywele and then akutupia huo mtandio ambao unauona hapo. Yani very very simple, hakucomplicate mambo, pamoja na hilo li abaya lake akiwa amekaa hapo Chini, very simple. Yani hata kama makeup ameifanya ni ile tu just a simple makeup one. So Tanasha Donna yeye bana alitokea kwa staili hiyo hapo. And on to the next one, nakutana na Mama G Elizabeth Michael Lulu, yeye ambaye aliamua kuvaa dressing code ya black. Alivaa gauni lake la abaya la black akiwa ametupia na kamtandio chake fulani hivi cha mtindo hapa hivi begani, lakini pia kichwani hakubaki kichwa wazi. Unajua ni sikukuu ya Eid, eh? Ya hakubaki kichwa wazi, alivaa iko kikofia chekundu ambacho unachokiona hapo sasa hivi kwenye screen yako. Akawa yuko just a very very simple, yani alitokea tu hivyo simple, kikofia pamoja na hilo liabaya lake, basi alikuwa yuko very perfect and beautiful. Nilipenda pia naye pia moja kati ya mtu ambaye alivaa akani impress kweli kweli alikuwa ni Elizabeth Michael, ambaye pia alivaa simple kweli kweli na alipendeza of course. On to the next one, nimekutana na Hamisa Mobetto of course. Hamisa Mobetto yeye aliamua kutoka na staili yake hiyo. Tunajua anauza magauni haya maabaya and something like that. So yeye aliamua kutoka kwa staili hii hapa ambayo unamuona hapo sasa hivi kwenye screen yako, akawa amevaa gauni lake hilo li abaya pamoja na mtandio kaufunga tu pale kichwani. Very simple. Yeye aliamua kuvaa hii blue, I don't know tunahitaji ni blue bahari, eh? Watu ambao of course mnajua color, leo mtanisaidia sana kwa upande wa comment. Mtaniambia hii ni gauni, hii color ni color gani? Ni blue bahari au mimi ni na matatizo ya kuona rangi of course. Hamisa Mobetto aliamua kutokea kihivo, lakini for my side sikudhani kama alidamshi kivile, kwa sababu tushazoea mara nyingi Hamisa kumwona akiwa amevaa hivi, most especially akiwa anatangaza yale magauni yake nini hivyo. So nilitegemea pengine kumuona kitofauti, as you know ni sikukuu, tegemea kumuona kitofauti Hamisa, lakini pia hivi alivyotokea it's well and good, very very simple. On to the next one ni kutoka pale 256, nazungumzia Uganda, ambapo tunakutana na mwanamama Zari the Boss Lady. As we know, sasa hivi Zari yuko kwenye ndoa, right? So yeye kupitia mtandao wake wa Instagram aliamua kuposti hiko kigauni ambacho alichokivaa, kigauni cha rangi ya gold. I don't really know it's gold, eh? Hii ni gold, akiwa na mtandio fulani hivi mweusi, akiwa amejifunga na shungi lake and of course kigauni fulani hivi ambacho kimemshape. Unajua siku hizi mambo ya Uturuki, so she looks very good. Yeye aliamua kuvaa hivyo na akawa hapo kwa upande wake alikuwa amemaliza. So unaweza ukaziona hizo picha na jinsi akivaa shungi anavyokuwepo, na unampa marks ngapi by the way? Mimi naona not really good, kawaida yani for myself. Nimeona amependeza of course, lakini kawaida yani sio kwa vile ambavyo tunamfahamu Zari the Boss Lady. On to the next one, nakutana na Auntie Ezekiel ambaye yeye by the way aliamua kuvaa hiki kigauni ambacho kama kina asili fulani hivi ya Uhindi, ambacho kikiwa kuna rangi ya purple, as you can just see in your screen. Alivaa hivyo na alipendeza, lakini pia tunaona kuna baadhi ya picha ambayo alipiga na Madam Wema Sepetu akiwa amevalia hivyo. So yeye kwa upande wake Auntie Ezekiel aliamua kutokelezea hivyo katika sikukuu ya Eid al-Fitr. Yeye aliamua kuvaa hivyo. Sasa nataka uniambie kwa upande wa comments, naye unampa asilimia ngapi? Star mwingine ambaye alivaa kweli kweli alipendeza and she was looking very good and hard of course. Nimependa jinsi alivyokuwa amevaa ili liabaya kweli kweli. Alikuwa ni Luludiva, Sex Luludiva, ambaye alivalia gauni lili abaya la rangi ya kijani green, ambaye alivaa hivyo, yani alitokea kama Uhindi fulani hivi, so shida zake. Bila kusahau piko pale mkononi, alikuwa amependeza kweli kweli. As you can just see kwenye hizo picha amependeza kweli kweli. So aliamua kuvalia ile gauni lake la abaya, lakini kitu ambacho ali let down watu wengi, kaza picha zote hizi ulizoziona hakuna mtu ambaye alikuwa yuko kichwa wazi. Unajua tena ni sikukuu ya Eid, lakini kwa upande wake yeye haikuwa so shida zake, alitoka zake kichwa wazi na liabaya lake, so shida zake. Of course all in all.
Alipendeza pia, just love the way alivyokuwa amevaa. So on to the next one, mtu mwingine ambaye alivaa katika sikukuu ya Eid hapa ni Tessy Chocolate, ambavyo Tessy yeye alivyovaa na hisi ni jinsi ambavyo yeye alivyoenda kuswali sikukuu ya Eid. Alivaa hilo libaibui, hii sio habaya jamani, hili ni baibui, baibui la kuswalia Eid ambalo liko very fashionable, yani very very fashionable, ambalo ni lizuri kweli kweli. Of course mashallah alipendeza, alikuwa lina rangi ya kijani, and of course yeye picha zake hizi alizozipiga alizipiga msikitini hapa, alikuwa anaonekana kabisa alikuwa ameenda kuswali katika sikukuu hii ya Eid al-Fitr. And of course ukamwangalia amependeza, yani katika watu ambao wanaonekana kabisa wametoka kuswali sikukuu ya Eid, ukiwataja list ukimwacha Tessy Chocolate utakuwa umekosea. Hebu tuambie hapo chini kwenye hiyo list ya mastaa ambayo nimekuletea, kuna dressing code zao ambazo wamezivaa katika sikukuu ya Eid al-Fitr. Ni star gani ambayo umemuona like yo, huyu kaua, yani huyu nampa 10 over 10? Hebu tuambie hapo chini kwenye comment. Mimi naitwa Zakusha De La Cruz na hii ni B Plus Trending. Usisahau kusubscribe.